Zangu waandishi wa habari, kwanza ningependa niwakaribishe sana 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 kwenye mkutano huu wa wawakilishi pekee wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya CAF Young Africans. Niwakaribishe sana. Lakini la pili ni waombe radhi kwa kuchelewa kidogo kuanza huu mkutano waandishi wa habari siku ya leo. Unajua huu ni mkutano wenu wa kwanza kuisikia klabu ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF ikizungumza. Kwa hiyo ni experience mpya kidogo. Kuna vikao vingi tulikuwa tunakwenda kuongea na CAF, tutajadiliana nao. Na kwenda kukutana na waandishi wa habari mambo ya semi final hayo. CAF na waandishi wa habari kidogo, wa training kidogo, tunakubaliana. Kimbembe mnapotaka mbishe na hamjui. Kimbembe nilikuwa mnataka mnibishie na hamjui tulikuwa tunazungumza nini. Nani kashaikuwa nusu finali hapa? Mshaikuwa nusu finali ndugu zanguni? Hamjawahi kuripoti nusu finali ya Afrika. Sisi Yanga tumwaletea hiyo baraka ndugu zangu. Furahini kidogo basi na nyie. Hamtaki. Hichi kitu hata kama kikuuma mbele za watu, kikaa mwenyewe, utakifurahia tu. Sisi tumekwenda nusu finali ya kombe la shirikisho la CAF, na nichukue fursa hii kuwakaribisha sasa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV, lakini pia ambao wanatufuatilia mubashara kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo mmekuja makao makuu ya klabu ya Young Africans kusikia wawakilishi wa Tanzania na East Africa, East and Central Africa tunasema nini kuelekea michuano ya CAF. Hii ni nusu fainali ndugu zanguni, sio nusu kaputi, ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF na sisi ndio wawakilishi wake. Kwanza leo timu yetu imesafiri kuelekea Singida. Tumeondoka Dar es Salaam majira ya saa 10. Tumeelekea Singida kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ambao utapigwa tarehe 4 dhidi ya Singida Big Stars. Kikosi kimesafiri, taarifa zaidi zipo kwenye application yetu kutaka kujua idadi ya wachezaji ambao wamesafiri kuelekea Singida. Tumemaliza mechi kubwa ya CAF Confederation, lakini tuliwaambia huu mwezi wa 5 tuna majukumu mengi ya kutimiza kwa maana ya kutafuta namna ya kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu, lakini pia namna ya kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia tunajua tuna shughuli ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo klabu kubwa inakuwa bize kwa namna hiyo. Kwa hiyo timu imesafiri imeelekea Singida kwa ajili ya huu mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars. Sisi Young Africans sasa baada ya kufuzu jana, ndugu zanguni, baada ya kufuzu jana, maana kutoka tarehe 1 leo ambayo ni holiday ile, ni sikukuu ya wafanyakazi ambao wamepumzika majumbani kwa furaha ya Yanga, mpaka tunaifikia tarehe 10 ya mchezo wetu wa kwanza wa nusu fainali. Hizi siku zote hizi ni siku za mashabiki wanachama wa Young Africans kufurahi. Siku zote hizi kutoka tarehe 1 leo mpaka tarehe 10 siku ya mchezo wa semi final dhidi ya Marumo. Ni siku zetu zote za kufurahi. Kiamka asubuhi, pigie simu shabiki mwenzako wa Yanga, furahi naye. Mwambie bwana sisi tuko nusu finali ndugu yangu, tuko nusu finali ya CAF, mimi na wewe, Mungu ametupa uhai, ametupa uzima, tufurahi. Unampigia simu jirani yako, unampigia nani? Na pia unaweza kumpigia simu na mashabiki wa timu nyingine, ukawasalimia, ukawapa habari za nusu fainali ya CAF zinavyokuwa. Kwa mfano mimi toka asubuhi nilikuwa nawasiliana na maafisa habari wote wa ligi kuu, wote nilikuwa nawasiliana nao na waeleza maelekezo ya CAF nusu fainali, media officer unatakiwa uwe vipi. Kampigia simu Babu Zaka, kaambia Zaka, mafanikio yako makubwa wewe huku ni group stage. Huku kwenye nusu fainali atakiwa afisa habari uwe na kipara. Kamwambia Zaka asubuhi, kwenye nusu fainali hautakiwi afisa habari uwe na kiwalaza. Kwa hiyo ukifuzu huko sasa lazima wakutoa. Ni masharti hayo. Hawezi kubisha kwa sababu hajawahi kufika. Kamaliza nikampigia simu yule wa Singida Big Stars. Nikamwambia shekhe, huku ambako tumekwenda nusu fainali, miongoni mwa masharti yake makubwa huku hautakiwi afisa habari wewe unavaa mabwanga muda wote. Nani yule anaitwa nani yule? Hussein anavaa mabwanga muda wote, mashati makubwa. Nikamwambia huku kaka, kwenye semi final ya CAF haviruhusiwi. Upige vitu kama unaona leo t-shirt kidogo, vikepu, mambo ya nusu finali hayo. Sio unakuja na mabwanga yako mashati makubwa, CAF hawataki semi final. Baada ya hapo nikampigia simu ndugu yangu Ahmed Ally.
Kwanza ikaita ikupokelewa. Ikapiga ikupokelewa. Bahati nzuri akapokea. Vipi? Nasikia upepo. Vipi? Naenda Mtwara. Ah, shekhe. Kuna nini huko? Kuna nusu fainali. Nikamwambia shekhe. Nusu fainali nchini moja tu shehe. Tunaicheza sisi hapa na Marumo tarehe 10. Wewe unaenda wapi? Naenda Mtwara. Kwa nusu fainali Mtwara. Nikamwambia shekhe, kwanza tu hiyo sauti yako kafu singeruhusiwa. Upepo namna hiyo, yaani kama kafu anakupigia simu afisa bora nusu fainali, unaambiwa hello, unaanza upepo. Vipi? Naenda Mtwara. Naambia shekhe, wewe kwanza peke yake sauti na upepo disqualify. Nikamtafuta ndugu yangu Masau Bwire. Kaambia bana baba, habari yako, habari za asubuhi? Akaniambia nzuri. Namsikia sauti anaongea kwa shida sana. Kaambia nini shida? Kaambia bwana, sisi tupo dhaifu hali. Sasa tukashuka daraja. Nikamwambia si usijali. Kwa masikitiko hayo nusu fainali wewe hutakiwi. Huko wanatakiwa wachangamke. Nikamkatia simu mzee Masau, nikamwambia shekhe, pambania uhai wako, huku hutakiwi. Kwa hiyo nimepigia simu maafisa habari wote wa ligi kuu leo, nikiwapa experience ya semi final ya CAF inapokuwa ukiwa media officer. Hakujawahi kutokea nchi hii kwa hiyo kuna afisa habari wa mpira amefika semi final. Ni mimi nimeona mbele yenu hapa. Na nimewapa taarifa hii wenzangu wote leo, nimewaelezea vizuri namna afisa habari unaofanya kazi kwenye nusu fainali. Kwa hiyo Asali mwambieni, Hussein mwambieni, mabwanga yale no semi final, Zaka Kipara no semi final, Ahmed upepo, upepo, sauti na upepo. CAF hawataki hayo mambo. Ashaenda Mtwara, Mtwara. Nenda kwa Madiba, nenda Mtwara. Semi finali Mtwara. Semi final kwa Madiba. Unaulizwa na visa, sio Mtwara unauliza umekuja na makorosho. Wewe vipi bwana? Kuja na korosho huko. Mtu anakuagiza niletee, niletee mabibo matatu manne matano. Mtwara. Semi final kwa Madiba. Mtu anaagiza vitu kwenye mall kubwa kubwa kwa maana nini niletee nini huko? Wewe semi final unaenda hapo tena anijibu kabisa kwa uthubutu. Naenda Mtwara, Mtwara. Nimewapa taarifa afisa habari wote leo jinsi ya kufika. Na nyie waandishi sasa, ndugu zanguni, siku nakuja hapa kuzungumza na nyie kuelekea mechi na Hawa Rivers, niliwaambia rekodi ambayo Yanga wanakwenda kuitengeneza ni rekodi ambayo sio sisi pekee, na nyie wote ndugu zanguni, kizazi hichi mliokuwa mbele yangu wote hapa, ndio kwa mara ya kwanza tarehe 10 inshallah mtatoka majumbani kwenu, mtaaga baba zenu mama zenu kama bado mnaishi kwenu, mtaaga wachumba wenu, mnawaambia tunakwenda kuripoti nusu fainali ya CAF. Achaneni na masuala ya mashuhuri ya Biola, achaneni na historia ndugu zanguni. Current nyie wote kizazi hiki mnaamka tarehe 10 mnakwenda Benjamin Mkapa mkiwa mna furaha, tunakwenda kuripoti nusu fainali ya CAF. Hii zawadi ndugu zangu haitokei kwa kila mtu. Kongo hapo wana timu za mpira, tarehe 10 watakuwa wanaripoti vitu vingine. Kenya hapo wana timu za mpira, tarehe 10 watakuwa wanaripoti shughuli nyingine huko. Wana Ruto sio na shughuli gani wataripoti kule. Lakini nyie hapa Tanzania tarehe 10 Benjamin Mkapa, mnaamka asubuhi tena mpendeze, mtatumia zile masharti ya mwandishi ukava semi final, mtawatumia na nyie. Yapo mnabisha na hamjai kufika. Ah, mnabisha abisha nini haya? Ah, mnabishaje sasa? Masharti yapo ya waandishi kukava story kwenye semi final ya CAF. Mtawatumia wote nyie. Mtakuwa mvaeje, begi gani, kama ni perfume, perfume gani upulize. Sio perfume tu yoyote. Utaumiza watu nani pale. Perfume pia ziko specific, puliza hii nenda nusu finali kaangalie. Hamtaki mtakaa nje. Kwa hiyo mchezo sio final, nusu finali ya Mtwara hii. Kama mtaki pandeni mabasi. Njia nyeupe hiyo kusini, nendeni kule. Kama hamtaki kufuata masharti ya CAF nendeni huko. Huku kuna masharti ya nusu finali, kuna aina ya nguo, kuna aina ya begi ya kubeba na perfume ya kunukia ambayo CAF wanapendekeza. Nusu finali tunaamini hii inatosha kidogo, sio kaumiza wageni pale. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tujipongeze, mimi, nyie na Young Africa tujipongeze kwa pamoja, taifa letu limepata timu kwenye hatua ya nusu finali. Sasa raha ya kujipongeza, raha utamu wa kujipongeza. Unaelewa bwana? Raha na utamu wa kujipongeza lazima na jirani yako ajue kama wewe una furaha. Hauwezi kujipongeza hivi hivi tumejifungia mwenyewe ndani. Lazima nchi ijue na majirani zetu wajue kwamba Yanga tuna furaha ya kwenda semi final. Sasa kwa kuwa wiki hii yote hii ni wiki ya furaha, wiki ya semi finalist, sisi kuzungumza tarehe 5, tarehe 5 siku ya Ijumaa itakuwa tarehe 5 inshallah. Tarehe 5 mwezi wa 5, Young Africans tumeandaa event maalum ya kufurahi. Tarehe 5 mwezi wa 5 tumeandaa event maalum ya kufurahi. Upande wangu wa kushoto hapa yuko mtaalamu hapa. Kwa watu ambao mnajua huyu bwana, mnamfahamu vizuri ndugu yetu Koi, mtakuwa mnajua anatokea kwenye tasnia ipi. Sasa tukasema tumefurahi na lazima tukaonyeshe furaha yetu. Kwa hiyo tumeandaa Wananchi Comedy Festival tarehe 5 kwa ajili ya kwenda kufurahi. Sasa tunakwenda kufurahia nini? Ni Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke. Turudi hapo. Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke.
Tuwacheke
Wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuchekwa ni tarehe 5.
tarehe 5. Yeah.
Mashujaa wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuwacheka tarehe 5.
Tarehe 5.
Wote Afrika nzima. Wote. Ukiona wewe ulikufa kiume, hujaua mwanaume umekufa kiume, tarehe 5 una shughuli ya kuchekwa na Yanga. Tarehe 5 una shughuli ya kuchekwa na Yanga. Tumeandaa Wananchi Comedy Festival. Hii ni siku yetu ya mashabiki wanachama wa Yanga wote kukutana mahala. Maana toka jana tumetumia message bwana, hakuna kapati fulani hivi tukafanye. Kaambia tunaandaa event moja maalum, tukutane wote, tucheke, tufurahi. Lakini tunafurahi na tunawacheka pia waliokufa kiume. Kwa hiyo Bwana Koi, nitakukaribisha utupitishe kidogo tarehe 5 wa Tanzania, hususan mashabiki wa Young Africa, mashabiki wenye furaha zaidi, wategemee nini kutoka kwenu, mmejiandaa na nini? Naamini hii ndiyo event ya kwanza kwenye tasnia ya football ambayo imechukua comedians kuja kufanya nao shughuli. Kwa hiyo tunataka uwaelezee mashabiki wa Young Africans wajue mmeandaa kitu gani na nini tutarajie kutoka kwenu siku ya tarehe 5 inshallah. Karibu. Weka tukiti.
Asante sana. Mtu wa nusu finali uongo. Anyway, asante sana waandishi wa habari. Mimi binafsi nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni siku ambayo tumeifikia lakini hatujaifikia kinyonge. Ni siku ambayo tumeifikia na taarifa na kitu cha kipekee sana, kwa sababu kama alivyosema ALLY Kamwe hapa kwamba ni mara ya kwanza mnaripoti nusu finali. Mara ya kwanza, experience kubwa sana. Na the same experience ni mara ya kwanza mnashuhudia, mara ya kwanza. Wewe umesema tangu kizazi hiki, si ndio? Tangu Tanzania ipate uhuru 61, kwa mara ya kwanza stand up comedy inaingia kwenye mpira.
Safi sana.
Na imeingia kihistoria. Imeingia ikija kusherehekea jambo kubwa sana. Yawezekana tungeweza kuwepo kwenye ushindi wa kawaida kawaida tu au hatua za kawaida kawaida tu za kimpira, lakini tumekuja kuingia kwenye hatua ambayo ni ya kihistoria, kwa sababu si wenyewe tunafanya mambo ya kihistoria. Ukiangalia stand up comedy Tanzania jinsi gani ilivyokuwa, isingeingia kwenye mpira na ushindi wa kawaida wa ligi sijui wa nini, hapana. Inatakiwa ushindi fulani ambao unaacha historia, unaacha alama. Kwa hiyo Wananchi Comedy Festival ipo hapa kwa ajili ya kukumbusha kwamba hili jambo lililofanyika sio la kawaida, na ndio maana lilihitaji wataalamu kwa ajili ya kuwacheka watu. Tungesema tu tuambie mashabiki wa Yanga, jamani, tuwachekeni jirani, lakini imeonekana kwamba inahitajika hadi wataalamu ambao ni specialized kwa ajili ya kufanya watu wacheke. Sasa ili tuweze kuwacheka vizuri, inabidi kuwepo na watu ambao wanatuongoza kwenye kuwacheka hawa watu. Ni sasa tuna ili tuweze kuqualify kufika hatua kubwa zaidi kinchi, tulihitaji Yanga iwepo kutuongoza kuingia nusu finali.
Tuongoza.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye stand up comedy ambayo itafanyika Wananchi Comedy Festival. Tumejiandaa. Ukiongelea habari ya stand up comedy, ukiniona mimi unaiona Tanzania. Ramani kubwa kabisa ya stand up comedy Tanzania. Kwa hiyo unapotuona sisi kwa ajili ya jambo maalum, unajua hata jeshini kuna mission maalum. Sisi tunachekesha kila siku, maisha yetu ndo hayo, ndo kazi yetu. Lakini inapokuja mission maalum huwa tunajiequip mara 100 zaidi. Yaani hapa kama sisi tulikuwa tunachekesha watu kwenye level ya 90%, tunaenda kuongeza inakuwa 20, 100, 100, 1000% kwa sababu tunaenda kuchekesha kwenye mission maalum. Unajua huwezi kucheka kama hauna kitu kinachokufurahisha ndani eh? Tunasema kinachotoka nje, tunachokiona nje ni kile kilichokujaa ndani. Majirani zetu wanaweza kujitahidi kufurahi na wenyewe, lakini when it comes to furaha ya kweli tutaiona inayotoka ndani. Yaani hii inatoka ndani kweli, au hii anatufekia, huyu anatudanganya, anataka kutuosha nje kwamba ana furaha. Sasa wananchi tunaenda kuonesha jinsi gani furaha yetu ni ya kweli na inatoka ndani kabisa, kwenye kilindi cha moyo. Ogopa sana ikiwa ni kilindi. Ikiwa ni kilindi yani hilo ndo neno pekee.
Neno Kilindi, bold neno Kilindi. Na ukisema Kilindi unanikumbusha kusini. Mtwara.
Ndani kabisa chini kwenye chemchemi ya furaha yako inaenda kutoka kile kicheko cha kumcheka jirani. Unajua bwana, ogopa sana mwanaume anapojisifia amekufa. Eti nimekufa kiume. Hiyo ni sifa mbaya. Watu wanakufa vitu vingi sana alafu wanalia. Wewe una sifa, unafurahia nimekufa. Watu wanasemaga nimepona, ila sio kufa. Yaani ukianza kuona wajisifia kifo, wewe unasubiria hukumu.
Kweli.
Sasa baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo Wananchi Comedy Festival with the best comedians. Tunaongelea best comedians. Hatuwezi kwenda kwenye timu iliyoingia nusu finali, best team ikaja na comedians wa ajabu ajabu tu, comedians tu no, smart comedians, best comedians ambao wanajua kazi wanaoifanya. Kama Yanga ilivyofanya kazi bora, inahitaji comedians ambao watafanya kazi bora katika kuwacheka wale waliokufa kiume.
Sahihi.
Kwa hiyo siku ya tarehe 5 Wananchi Comedy Festival tunawaita wananchi wote. Sasa hapa kwenye wananchi wote tuna include hadi waliokufa.
Ndio.
Waje tuwaoneshe kwamba ukifurahi unatakiwa kufurahi hivi. Yaani kama tunavyoonyesha mfano kwenye kuingia nusu finali, tunatakiwa tuoneshe hadi mfano wa jinsi ya kufurahi. Unajua wenzetu wanapataga viushindi fulani hivi vya kufurahia, lakini kuna jinsi ya furaha yao ina misi. Somewhere somehow ina misi. Sasa tunatakiwa tuoneshe jinsi hata ya kufurahi kwamba unapoingia nusu finali ukifurahi hivi ndio inatakiwa kutuonesha kwamba umefurahi. Yaani hii ni jinsi ya kutuonesha wewe kweli umefurahi. Sio unafurahi alafu tunaona kabisa wewe ni unailazimisha furaha, unakuwa Lady Jaydee. Nailazimisha furaha ingawa moyoni na machozi.
Kawa moyoni na majozi, nani wa kunifuta majozi?
Hiyo ni tabia ya kufa kiume.
Hapo kwenye nani wa kunifuta majozi unaweka Yanga mbele.
Angalia, usiendelee hapo. Yanga hapo inakaa. Sasa hii event itakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwacheka watu waliokufa kiume, lakini pia ni event maalum kabisa ya kusherehekea.
Ungefuta majozi.
Sasa wewe kama mwananchi ambaye una furaha ya kweli, furaha ambayo iko ndani, tunataka tukaitoe sasa nje, ionekane kwa jamii nzima na Afrika Mashariki na Kati, waweze kushuhudia kwamba Tanzania kuna timu ambayo imefanya vyema na inaonesha furaha yake hadharani. Kwa hiyo tumeandaa hii Comedy Festival ambayo itafanyika JNICC, Julius Nyerere International Convention Center. Kwa nini tunafanyia Julius Nyerere International Convention Center? Mtu pekee aliyewahi kutengeneza historia kubwa nchini hapa ambayo itakuja kufutika ni Nyerere. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutengeneza historia kubwa hivi afu tukafanya ukumbi fulani chochoroni hapo. Kwamba jamani tunafanya comedy festival sehemu fulani, sehemu ambayo haielezeki. Tunaongelea sehemu ambayo ni international kwanza Convention Center, alafu hii hapa ni Julius Nyerere. Yaani mtu ambaye historia yake itakuja kufutika. Tanzania kila tunapotengeneza historia yoyote, historia ya kwanza tunayoikumbuka ni ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutufanya tukawa huru. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tunaenda kufanya ukumbi wa kimataifa ambao huu ukumbi utakuwa na watu takriban 3,000 mpaka 4,000 ambao wamekaa chini wanasubiria kucheka na kuwacheka jirani zetu.
Sasa tickets zitakuwa zinauzwa kwa shilingi 15,000, hiyo ni regular, shilingi 30,000 kwa VIP, shilingi 50,000 kwa special VIP, ambao naamini hapa kuna watu watagombania sana 50,000 hii. Huwezi kuwa mshindi wa kuingia nusu finali afu ukataka kuwa regular.
Kweli.
Sio, unanielewa? Yaani hapa nadhani hapa ndo tumevutana sana kwamba hao watu wote ni VIP bwana. Haiwezekani kukawa kuna regular. Regular ni wenzetu, wako regular sana. Wanafanya mambo regular sana. Kufa kufa ni regular sana. Kwa ma VIP tutakuwepo pale JNICC kwa ajili ya kucheka, na tutakuwa na comedians of course, comedians wa kutosha ambao ni Watanzania ambao ni wanaitwa local international. Wanafanya nyumbani lakini ni kimataifa. Yaani level za utendaji wa comedians hawa ni za kimataifa japokuwa wanafanyia hapa nyumbani. Hata sisi tumewaita wale jamaa wamekuja hapa Mkapa, tumewaonesha kwamba tuko nyumbani lakini tunawaonesha tuko kimataifa, kwamba tunashinda kwenda kimataifa zaidi.
Sahihi.
JNCC na ticket price zitakuwa ni hizo. Sasa naomba niwatajie sehemu ambazo tiketi zitakuwa zinapatikana. Tutakuwa tuna tiketi GSM Msasani Mall. Tutakuwa tuna tiketi Nilipe app ambayo ni application ya kwenye simu. Tutakuwa na tiketi DM Cafe pale Palm Village. Tutakuwa na tiketi Mark Juice Sinza Africa Sana. Tiketi zitapatikana Salmanda Tower GSM, Yanga makao makuu ambapo hapa ndio tulipo hapa. Mimi naamini tiketi nyingi zitauziwa hapa kwa sababu mashabiki wa Yanga, wananchi, watu wenye furaha kuliko watu wote.
Sahihi.
Yaani sasa hivi ukionekana mtaani, yaani hata baba mwenye nyumba yako akikuona anakudai kodi lakini anashindwa akudai vipi kwa sababu anakuona furaha yako sio ya kawaida. Sasa huyu jamaa mbona ana furaha kama vile ameshamaliza kodi wakati bado anadaiwa.
Yaani
Yaani furaha yako inamfanya mtu mwingine anarudi nyuma sana kujifikiria kwamba hii furaha sio ya nchi hii tu. Hii furaha inaambukiza mataifa jirani na mataifa jirani na mataifa jirani. Yaani Afrika Mashariki na Kati wote tunatakiwa tuione hii furaha ikitokea hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa patakuwa ni sehemu moja wapo ambayo tiketi zitaenda kwa wingi, lakini pia itaonesha ni watu ambao tunajua ni nini tunakifanya. Mimi nasema hivi, nusu fainali haufiki kizembe.
sema.
Yaani ni sawa sawa na tajiri yoyote unayemuona ana hela. Usije ukasema eti kafika tu pale. Ukimchunguza vizuri kuna kazi kaifanya ambayo ndio Yanga wamefanya.
Sahihi kabisa. Asante sana Koi. Wananchi, siku ya kufurahi ni tarehe 5. Siku ya kwenda kuwacheka watu ni tarehe 5. Usikubali siku hii ukakaa nyumbani. Njoo tuwacheke pamoja. Yaani saa hizi wewe hifadhi kicheko chako, wewe kihifadhi. Ukikutana nao wanaongea ongea, kihifadhi. Waambie mimi tarehe 5 ndio nitakwenda kutoa dukuduku langu, nitakwenda kuwachekea pale. Tukutane wananchi wote pale, tuanze kuwacheka wa ndugu zetu. Viingilio ni rafiki kabisa.
Kabisa.
15 regular, 30 VIP na VVIP ni shilingi 50,000. Ticket kwa ambao mnahudhuria sana hizi show za stand up comedy inapatikana kwenye app ya Nilipe. Ukienda kwenye entertainment pale utaikuta pale Wananchi Comedy Festival, unanunua ticket yako. Lakini ukiwa unatembea tembea ukipita GSM pale Msasani utanunua ticket yako. Ukienda Salamanda Tower hapo utanunua tiketi yako. Ukija makao makuu hapa utanunua tiketi yako. Lakini kama unazunguka zunguka sana, una tabia ya jioni kupata refresh kidogo, upate ka juice pale Sinza kwa Mark Juice, Ticket pia ipo.
Yes.
Kwa hiyo wewe mwananchi, cha kufanya kutoka leo, furahi, lakini usibishane na mtu. Mwambie kilele chako wewe ni Ijumaa. Ikifika Ijumaa nitakuonyesha mimi nafurahi vipi, nitakucheka vipi Ijumaa. Tuhifadhi. Sasa hapa Koi, wananchi jua umesema tuna line up ya best comedian. Best comedian.
Best comedian. Best comedian.
Sasa tuwaonyeshe kidogo wananchi best comedian ambao tuko nao hapa kidogo, waone ladha ya kumcheka mtu inavyokuwa.
Mimi naomba nimuite, yeah. Naomba nimuite Mjeshi Kikofia, Ndaro.
Ndalo yuko wapi?
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.